رمضان رمضان يا شهر الغفران، يا شهر الغفران، فيك تنزلت الآيات من هدي القرآن. رمضان رمضان يا شهر الغفران، يا شهر الغفران.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآله.
اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الرسول صلى الله عليه وآله وسلم: واذكروا بجوعكم وعطشكم جوع يوم القيامة وعطشا. Maudhui ambayo yamepangwa niyazungumzie katika mwezi huu wa Ramadhani mwaka 1431 Hijiria, sawa na 2010 Miladia, yatukuzie unwani ya Yaumul Qiyamati fil Qur'an, siku ya Kiyama katika Qur'an. Kama nataraji sitokimbiwa msikitini. Kulingana ama kutokana na darasa nyingi ninazozungumza katika miaka iliyopita na kupitia maswali mingi yanayotoka kwa watu, nimeona ipo dharura ya kuifungua mada hii ya Kiyama, kwa sababu watu wana maswali mingi kuhusu masala mengi yaambatanao na siku ya Kiyama. Watu utawaona wakati tu ukipitia aya fulani inayozungumzia mambo ya akhira, zile suala zinazokukabili za kuonesha hali ya kifikra ya Waislamu namna ilivyonagiza katika kuyaelewa mengi yanayohusu siku ya Kiyama. Mfano, utapata watu kuuliza kufa, mtu akifa ni vipi, maisha ya kaburini. Sisi twasikia sijui kuna munkari na nakir, watakuya watakuuliza maswali, nini kinachoendelea katika kaburi baada ya hapo, vipi tutafufuliwa? Twasikia kuna sirati, sirati ni nini? Mizani ni nini? Hesabu zitafanywa iye, pepo iko namna gani na moto uko namna gani, na mengi ambayo yaambatana na ulimwengu huu. Watu wako kwenye giza na wahitaji kuyafahamu. Pamoja Kama namna utakavyokuona. Mada hii Qur'ani imeishibisha sasa. Haikuwa bakhili Qur'ani katika kuieleza mada ya Kiyama. Baadhi kama Sheikh Makarim Shirazi anena aya zilizoko kwenye Qur'ani zinazozungumzia Kiyama ni aya 1200. Aya 1200 zazungumzia masala ya Kiyama. Baadhi kama anavyomnukuu Sheikh Jafar Subhani asema baadhi wamedai ni 1400. Makarim Shirazi asema 1200, baadhi wanena la, ni aya 1400. Zaidi ya hapo, Al-Allama At-Tabatabai rahmatullahi ta'ala alayhi adai aya 2000 katika Qur'ani zazungumzia Kiyama. Tunapozungumza 1200 tayari tunazungumza thuluthi ya Qur'ani. Kulingana na hesabu ya aya za Qur'ani, unapozungumza kwamba aya 1200 zazungumzia Kiyama, yani ni thuluthi, one third ya Qur'ani, juzu 10 zazungumzia Kiyama. Unapozungumza 1400 wakurubia kuzungumza masala ya 40% ya Qur'ani. Unapozungumzia 2000 wakurubia sasa katika ni 65 mpaka karibu kuwa ni thuluthi mbili. Hii mbali na kuangalia usawa, lakini wote wamekubaliana wanazuoni kwamba thuluthi ya Qur'ani yazungumzia Kiyama. Kwa hivyo ni mada tajiri, haina uhaba wa aya wala haina uhaba wa hadithi ambazo nazo ni kwa mamia ikiwa si kwa maelfu. Kwa hivyo mbele ya maswali mingi yaliyoko kwa watu kuhusu siku ya Kiyama, upande wa pili na utajiri ulioko katika Qur'ani wa aya nyingi zinazozungumzia nini, twafahamu? Twafahamu umaskini wetu mkubwa sana kwa kutoielewa dini yetu. Kwa nini tuwe hatukielewi Kiyama na tuna mambo mingi hatuyaelewi, filhali Qur'ani imejaa aya nyingi sampuli namna hiyo, kwamba sisi hatuisomi Qur'ani kisawasawa, hatuitwalii Qur'ani. Haya ndiyo yamenifanya mimi nitague mada hii katika mwezi kama huu. Lakini kabla sijazungumza, napenda tu kuwafahamisha kitu kimoja. Nilitagua mada hii, nilichukua uamuzi wa kutagua mada hii kuanzia mwishoni au mwanzoni mwa Shaabani au mwishoni mwa Rajabu. Lakini wiki mbili hizi za mwisho za Shaabani nilipoanza kuiketia hii mada na kuanza kupekua katika vitabu, kiasi fulani nimepata shida sana, na ikawa siwezi tena kunena mbadilishe au nisibadilishe. Nimegundua ni mada ndefu sana na ina mambo mingi yanayostahiki kujulikana, na kuna maswali mingi najua yatazuka katikati ya kuzungumza mambo haya. Kwa kiasi nimekuwa na tabu sasa ya kuifupisha, nitaifupisha namna gani? Lakini nitajaribu kwa uwezo wangu bila ya kupanua sana, lakini pia bila ya kufupisha kwa kiasi tutoke tuwe hatukupata kitu kinachostahiki. Na ikiwa tumeafikiwa kuimaliza hii mada kwa siku 28 falakal murad, na ikiwa hatukuafikiwa kuimaliza, inshallah tutaangalia nafasi katika malanti kile kilichobaki tuweze kukimaliza. Mada nimeiweka katika sehemu sita.
Nimeigawanya katika sehemu sita. Sehemu ya kwanza yazungumzia mambo yafuatayo: umuhimu wa mazungumzo kuhusu Kiama, majina ya Kiama katika Qur'ani, dalili za kuthibitisha kuweko Kiama na kujibu matata au mishkili iliyotupwa na wanaokanusha Kiama, pamoja na kushiria baadhi ya sifa zinazotofautisha ulimwengu wa akhira na ulimwengu wa dunia. Hizi zote zitakuwa ni katika sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili nimeipa unwani ya mauti, ambao ndio mlango wa kwanza wa kuingia kwenye Kiama. Tutazungumzia mauti, vipi mtu hufa, na kaburi, na ni nini kinachoendelea kaburini, na kuhusu ulimwengu wa istilahi ya Qur'ani unaoamkuliwa alamul barzakh. Hiyo ni sehemu ya pili. Sehemu ya tatu itukuzie maudhui yafuatayo: alama za Kiama, kuvundika ulimwengu tulionao na kuondoshwa kila kitu na mpaka kusimama Kiama chenyewe. Sehemu ya nne nazungumzia baada ya ulimwengu kuvundika, yani yaanza alba'th, kufufuliwa, pamoja na hisabu na mafaili na mashahidi na mizani na sirat. Sehemu ya tano tutazungumzia kuhusu pepo na moto, ni nani watu wake, mambo yanayosababisha kuingia peponi na motoni, milango ya pepo na moto, daraja za pepo na moto. Hiyo ni sehemu ya tano. Sehemu ya sita nimeipa unwani ya khatima, hatima, ambayo itakuwa na zijalizo. Tutazungumza kidogo kuhusu toba na shafaa na ihbat. Sitaki kuyasherehe maneno haya, yatakuwa mahala pake. Pia tutazungumza kuhusu watu kwenye Qur'ani waamkuli wao A'raf. Kuna sura sisi tuiwa katika Qur'ani inaitwa Suratul A'raf. Wale A'raf ni watu wazungumzwa siku ya Kiyama, na ni watu ukizisoma zile aya utawaona hawako peponi, hawako motoni. Watu hawa hawako peponi, hawako motoni. Angalia uzuri katika Suratul A'rafi, uangalie wale A'raf Mwenyezi Mungu anaowazungumza. Sasa kidogo tutasimama pia hapa katika khatima, A'raf ni kina nani na wako wapi na sehemu yao ni ipi siku ya Kiyama. Na hapa itakuwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nimehatimisha mada hii ambayo nimeiweka katika sehemu hizi sita. Tukianza na sehemu ya kwanza ambayo nimenena hapa, tutazungumzia mambo kadhaa, lakini la kimsingi nitakalokuanza nalo ni umuhimu wa mazungumzo kuhusu Kiama. Lakini kwanza tujiulize, na sisi tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitutaka wakati tukiwa twafunga, tuko katika shida ya saumu, tuitumie shida hii kukumbuka baadhi ya mambo muhimu yanayohusu mustakbal wetu kama Waislamu. Tukumbuke mambo muhimu yanayohusu jamii yetu kama Waislamu. Moja katika mambo haya muhimu ni maneno yake anayotuambia, wadhkuru biju'ikum wa atashikum jua yaumil qiyama wa atasha, ndaa inapowabana na kiu inapokuwa imewashika, wasikia mdomo mate umekukauka, wasikia matumbo yanavyokufinya, Mwili waitisha chakula, hususan pengine leo tarehe kwanza huwa bado mwili ukali na afia, ukali na ile kasi, lakini tutakapo cross tena tumeingia katika 10, tumetoka 15, utaona kila ukikurubia mwisho ule mwili sasa unapodhoofika na namna saumu. Hata sisi tuna mazungumzo tunanena saumu sasa imetuingia mishipani sawa sawa. Wakati inapokubana sampuli ile, Mtume sallallahu alaihi wasallam akwambia ijalie ile ndaa inapokushika na ile kiu ni nafasi ya kukumbuka ndaa na kiu ya siku ya Kiyama. Kwanza angalia tofauti ya ndaa hii na ndaa ya kule na kiu hii na ya kule. Ndaa hii ina wakati mdogo sana, ni masaa 12 au 14, kwa saa 10 alfajiri mpaka saa 12 ya magharibi ni masaa 14. Una hakika saa 11 na dakika 20 inshallah mpaka saa 12:30 sisi tutakuwa tumefanya nini? Kufungua. Ni ju'un muaqqat, ni atashun muaqqat, ni ndaa ya muda tu, muda mfupi. Pili, baada ya kuandaa hii na kiu hii ni ya muda mfupi, wajiandaa wewe sasa hivi, zungu tokota nyumbani. Ikiwa una mke umeshakupanga utaangukia wapi, pa madafu, pa majuis, pa porji, kila mmoja kwa handasa zake na kwa anasa zake. Meza zimepangwa, hata kama ni kwa sima na maharagu, lakini kuna nini? Una hakika kuna chakula mimi naenda kula baada ya hapa. Angalia tofauti ya pili. Kwanza ni muda mfupi, na katika huku wewe unaandaa, huku wajipikia, huku andaa chakula kila sampuli wewe, kama ambao utakula ulimwengu. Lakini hebu ndo katika Qur'ani kidogo usikie Mwenyezi Mungu akwambia inna yawman inda rabbika 50,000 sana, siku moja kwa hisabu za Kiyama ni miaka 50,000 kwa hisabu za wapi? Za duniani. Tutakuja kuyajadili mambo haya kwa urefu. Yaani ni siku ndefu sana. Tumetoka katika makaburi na kibabaiko na ndaa na kiu, na hatujui mwisho wa ndaa hii lini. Sisi tumeketi sasa tunajua saa 12. Ukizisoma aya za Qur'ani na hadithi yatuonesha sisi si kwa amba baina ya kufufuliwa mwaka kwa mwaka tutakwenda kwenye hisabu mambo yamalizwe chapchapu. Leo umekwenda hospitali umeshika foleni masaa mawili umekuwa mkali, au umekwenda kufanya interview ya kazi umeambiwa imeakhirishwa rudi saa 8 umekuwa mkali. Kiama utamtolea nani mkali? Na Qur'ani yatuonesha kwamba baina ya kufufuliwa na mpaka kwenda kuhisabuni twaweza kupita katika miaka kadhaa. Baadhi ya riwayat za tueleza itakuwa watu wamfuete mtumi baada ya mtumi. Kama leo wewe kuna bwana fulani mkubwa fulani amekasirika, hataki kunena na mtu, ukawa nani ya mwenzao, tukamuuliza fulani ya mweza, ukamwendea fulani ananena naye pale, na mimi yana tulikosana mimi naye. Nani mwingine amweza, mkazurura mpaka hata mkawa mkasafiri kwenda Ndemui kumzengea mwenzao ili anene naye. Baadhi ya riwayat za tuonesha kwamba baada ya kufufuliwa ile hali ya kibabaiko na ndaa na kiu itawafanya watu wote waamue kuzengea mtu awezao kwenda kuzungumza na Mungu, angalau ayafanye kwa haraka. Watu watamwendea Nabii Allah Adam, Nabii Allah Adam atakataa, si kwa sababu ya kukataa, atasema kwamba si mahala pangu, mimi nina dosari, nimelikosa daraja hii ya leo. Watakwenda kwa Nabii Allah Nuh, watakwenda kwa Nabii Allah Musa, watakwenda kwa Nabii, yani watafuata mitume wote mpaka watafika kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndipo ile dua tunamwambia wab'athhu maqaman mahmudan alladhi wa'adta, ile almaqamu almahmud au ash-shafa'atu al-kubra ni hii hapa. Jamaa wakwambia hey, lakini tumeweza kujua yani basi siku ile tutakapofufuliwa hatutakwenda kwa Adam mwako huwa tutakwenda kwa Mtume Muhammad. Si wengine uketi ukakwambia ukatwalile man rabbuka wama man nabiyuka wama qiblatuka sijui wama, ukatwalii uzuri ili siku ya kufa ule Munkar na Nakir watakapokuya kaburini wewe umezihifadhi kisawa sawa. La, masala hayako hapo shekh. Masala wewe umetoka kwenye ulimwengu umeingia kwenye ulimwengu mwingine. Takuja kueleza inshallah ile memory ya mwanadamu inapofutika yote ikaanza vingine upya. Itakuwa inshallah taala mambo kama hayo, sitaki kurudia kuyarudia rudia. Si masala kwamba utaipangia leo kesho utakwenda kuyafanya yale. Kwa hivyo ndaa ile Mtume ataka tuikumbuke katika hii saumu tunaoishi. Tuambia wadhkuru biju'ikum wa atashikum jua yaumi alqiyama wa atasha, wakati mrefu na hatujui matokeo. Sisi hapa tumenena tunajua matokeo, kila mmoja akitoka hapa nyumbani hiyo leo chapati ni mahamri nini, pale huko katika wangoja hisabu hatujui ila aljanna am ila nar, tutakwenda peponi kale zizuri ama tutakwenda motoni. Mungu atulinde na moto wa Jahannam, moto ambao ndani zinwaji zake ni zile nyasaha na damu zinazoteremka kutoka katika miili ya watu wa motoni wanaochomeka, za kusanywa wakiitisha kiu, wakiitisha mai, watekewa zile wakipoa. Wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhli yashwi alwujuha bi'sa ash-sharabu wa sa'at murtafaqa. Wa in yastaghithu, wakati watakapokuwa wapiga mayowe, walalamika kwa kiu, koo zimekauka kwa moto. Wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhl, watapoa mai ni kama yayusho la aluminium imezoyayushwa katika moto. Yughathu bima'in kalmuhl, lile kopo la mai wakilikurubisha katika nyuso zao kabla hayanwa, huzishururua nyuso zote, ngozi zote za nyuso kwa ule uharara unaopanda, ule mvuke unaopanda kutoka kwenye lile kopo, licha kunwa ule mvuke wazimumunyua ngozi za nini, za uso. Bisa sharabu yashwi lujuha, yazichoma nyuso. Bisa sharabu wasaat murtafaka. Hili ni kiu ambayo iko katika moto wa Jahannam katika siku ya Kiyama. Kwa hivyo ukiwa ukifananisha na ndaa hii tunaoketi nayo sisi ya swaumu na kiu hii, ina nini? Ni kidogo sana, lakini yataka tuitumie fursa kuilea nafsi zetu ili tuweze kujiandaa na ndaa ya kihakika na kiu ya kihakika ya siku ya Kiyama. Na hapa ndipo tutaona siku ya Kiyama. Pengine watu waweza kuuliza kwa nini kutagua mada hii? Pia mada hii inatufungamanisha moja kwa moja katika khutba ya Bwana Mtume na saumu. Saumu ni madrasa pia ya kutulea kujiandaa na siku ya Kiyama, na sisi tukiwa katika siku zake. Vile vile Siku ya Kiyama ni katika nguzo muhimu za dini yetu. Ikiwa utaziamkua arkanul iman, ikiwa utaziamkua usuluddin, lakini Uislamu wote ni nguzo tatu. Tukiwata masala ya ikhtilafu za madhahabu zile zinazotukusanya sote kama Waislamu, na akiukao moja katika hizi tatu ametoka katika Uislamu. Nguzo tatu: at-tauhid wan-nubuwa wal-ma'ad, ni kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuamini mitume na kuamini siku ya mwisho. Funga masuala matatu ya kufungulia itikadi yote ya Kiislamu. Ikhtilafu zilizoko sasa engezao punguzao zote zaingia katika hizi tatu. Kwa hivyo siku ya Kiyama ni nguzo ya tatu ya kimsingi inaokamilisha imani ya Muislamu. Lao mtu atamwamini Mungu, aamini mitume wote na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asiamini siku ya Kiyama, hajawa Muislamu, haijakubalika Uislamu wake wala hauyatini, bali hata katika kumwamini Mungu kwake ni urongo. Hawezi kumwamini Mungu asiamini siku ya Kiyama. Imani ya kuamini siku ya Kiyama, mbali na inapofungamana na saumu, mbali na kwamba ni nguzo katika nguzo za dini yetu, yajibu maswali yanayomtatiza kila mtu, kila mwanadamu anayeamini Mungu na asiyeamini Mungu, ambaye akubali uko, tuwatoe safsataiyin. Safsataiyin leo waitwa ashakakuna. Hili ni kundi lilikuweko kule Athena, Ugiriki, kabla ya Yesu, zamani za kina Sakrati na kina Aflatun. Kuna watu walikiitwa safsataiyun, na hili neno safsata ni neno la Kigiriki. Hawa walikuwa na tabia ya kutia shaka kila kitu, mpaka wakasikilia hadi kunena mimi niko, wakajishuku kwamba pia wao hawako, kwamba huota tu, ni kama ndoto tu ulimwengu. Mwisho wakaenda mpaka wakashuku shaka yao. Manake waliposhuku, Kant mmoja filosofa Kijerumani awaambia, mujarrad wa kunena ana ashuku, mimi nina shaka, wathibitisha wewe uko. Sio? Hata ana maneno yake maarufu anena, ana ashuku idhan ana ufakir idhan ana mawjud. Yani mimi nashuku, kwa hivyo mimi nafanya nini? Nafikiri. Kwa hivyo ikiwa kuna mwenye kufikiri ni nani? Ni mimi niko. Kant awajibu hivyo. Sasa walipoona hata ile shaka yao pia yatumiwa kuthibitisha kwamba wao wako, wakanena mpaka shaka yao pia waishuku. Hawa safsataiyin. Tukiwatoa hawa tuachane nao. Hawa al-Allamatu Tabatabai katika Bidayatul Hikma na katika Nihayatul Hikma asema hawa hawana dawa ya kuingia nao kwenye mjadala. Hawa wataka washikwe, wafungwe, wavuliwe nguo, wapigwe kwa mabati, ndio dawa yao. Wakinena huwasha, waambiwe hakuna bati. Sawa mpaka hapa. Kama na Alama Tabatabai anena maneno ya wazimu, antaliq na qawaid za falsafa, tusione masala ya mabati. Anena wapigwe kwa mabati, wakinena huwasha bati, waambiwe bwana hakuna bati wala misiko wala wewe huko wala hakuna kitu huko huwasha. Zote hizi ni nini? Ni shaka. Kwa hivyo wakikubali bati huwasha, kwa hivyo itakuwa wamekubali kuna, kwa hivyo kuna na mwenye kupiga, kuna na mwenye kupigwa. Na wakiendelea kunena hakuna, waendelee kufanywa nini? Kupigwa na kuongeza na zidilia. Ala kulli hal, hawa watu watoe kando. Kila mwanadamu anayeamini yeye uko, awe ni Muislamu, ni Mkristo, ni Myahudi, ni Mbodhi, ni namna atakaokuwa, ni mkomunisti, akiltafiti tu kujiangalia nafsi yake, kuna maswali matatu yazuka kwenye akili yake.
Haya maswali kila mtu anayo, ni kutaka kuyasikiza na kuyafanya nini? Kuyafumbia macho. Kila mtu atapata, mimi natoka wapi na hapa nilipo nipo kwa nini na nenda wapi? Kila mtu ana maswali haya. Taban si lazima yawe kwa msuko huu ninaoyazungumza mimi, lakini zoketi kweli, sitotoka wapi? Ulimwengu ulianza lini? Nani aliuweza huno ulimwengu? Sasa utakapokuliuliza lote litakuja hilo uliko katika natoka wapi, min aina jitu. Kisha sisi hapo tuko kwa wadhifa gani na kwa lengo gani na tufanya nini katika ulimwengu? Kwa nini tuko sisi? Na sisi tunaona watu huingia na watu hutoka, wengine huzaliwa, wengine hufanya nini? Kila mmoja akienda kuzika, hata awe mkafiri hawezi kukanusha mauti, watu wote hufa, na kila mtu huona. Ule afaa umekwenda wapi? Na ni nini kilioko huko? Ndio mwisho wa ulimwengu ama kuna maisha baada ya hapo? Hili ni swali la tatu. Ila aina, min aina, tutatoka wapi? Walimadha, na hapa tulipo ni kwa nini tupo? Wa ila ain, na twenda wapi sisi? Falsafa zote, madrasa zote, nenda kashike kitabu utakacho kwa uwezo wa mikono yako utakuweza kusikilia tena kwenye internet. Uliza falsafa za dunia zote ambazo haziamini Mungu, hazina jibu ya maswali hayo. Na wakikupa majibu, wakupa majibu nusu, hayakamiliki. Pamoja na kwamba majibu nusu yana mjadala. Maanake watakwambia wao la ukubwa, sisi tunatoka wapi? Tunatoka kwenye nature. Madiyun ni nature tuumba, sudfa. Sijui ulipigana na dafrau, kutokea milipuko, wakakufasiria kwamba ulimwengu ukatokea kadhaa, kukawaka, kukachomeka, zikagawanyika, zikatoka ardhi mbali na nini mbali, kukatoka na mwanadamu na Darwin naye akaya katia, katoka kigulagula, kigulagula akawa mpaka akawa Yonda, Yonda alipotoka akawa nani? Akawa binadamu. Takuja ni maswali ukiketi nayo hayaingii akilini, ingawa yamevishwa nguo za kielimu. Ndio ule mwanachuoni mmoja wa Najaf alipambana na hawa jamaa, aliingia. Unajua, katika kipindi cha nyuma ukomunisti ulikuwa na nguvu sana Iraq, na ukomunisti katika fikra zake ni hizi, hakuna Mungu, mambo yamekuwa tu yeye wenyewe. Ukawa kuna jamaa apiga debe mtaani pale na mwini kuhusu fikra za kikomunisti, mpaka kukafikiwa hadi kuwekwa mjadala kati yake yeye na yule mwanachuoni. Yule mwanachuoni akasema, mimi niko tayari mjadala mbele ya watu leo, tuwathibitishie watu kuna Mungu ama hakuna Mungu, lakini mimi naomba upande mmoja kitu kimoja tu, sababu Iraq kuna mto waitwa Furat na Mui ilikuwa kwa upande huu. Na mimi naomba mjadala tufanye ni ng'ambo ya pili, kama hapo tuseme mjadala tutafanya Manda na kule mashamba tu. Sawa sawa, saa ngapi kesho? Saa 4, watu wote asubuhi saa 4 wavuke wenda wapi? Wenda Manda, moyo utawaka mweupe, kwa sababu ndio masiri ya Uislamu. Watu asubuhi wakaamka wakaenda ng'ambo ya pili ya Furat, hakubakia mtu ndani ya moyo wake kwa wanaume, vijana kwa watu wazima. Jukwaa limetengezwa tayari kule, ule mkomunisti uketizie kwenye jukwaa. Saa 4 imeingia Shekhe Hayaya, saa 4:15, saa 4:30, saa 5 kasorobo, kumeanza mnong'ono, wamekimbia kucha. Umeanza sasa jamaa, kila mmoja ameanza shaka, sio Uislamu tulionao, si dini ya sawa. Na Ibilisi naye huwa ameanza kufanya kazi hapo kiasi chake.
Baada ya muda aonekana shekhe uyao zishindo mbio mbio, amechelewa. Watu wote wakali, namna gani wewe bwana, namna gani? Kabla taratibuni, nipani nafasi ni nene, nikimaliza kunena nifanyani mtakao. Sawa sawa, hapo nafasi imepanda yule jukwaa, anena mimi sikuchelewa, nimetoka kwa time. Nilipofika pwani, ngojea namna ya kupata chombo cha kunivusha, kikawa chombo kimekuwa kueta watu, kitarudi. Muda si muda, kuna kiti kubwa lilikuwa pembezoni mwangu, sijui ni mbuyu ni nini, ni mkunene. Mara kumevuma upepo, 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 upepo mkali, ule mti umesukika sukika, umesukika sukika, umesukika sukika, mara mti umesumuka. Ukisumuka umeanguka tiati, upepo huendelea, zitandu kwa zitandu hugongana, zitandu zimekatika katika, kituka limebakia gogo katikati peke yake. Upepo mkali wavuma, zile zitandu zingine zimebadilika, zimekuwa nyundo, zingine zimekuwa patasi, sijui zingine zimekuwa kadhaa, zimerudi zimeanza kutemua lile gogo. Mimi nikatizia uangalia tu mambo haya. Gogo limetemuliwa, limetiwa Mongoti, limetiwa Tanga, limeteremka pwani, nimepanda ndio mmekuya nalo. Ajabu kubwa, nimenena nisie huku mpaka niikamilishe ile ajabu mpate kuwapa story kamili. Watu wote wakanena, toa kutoka hapo kwa kutetea ndazimu bwana, kujadiliana sisi hapo. Huyu mwandazimu kama teremsheni kwenye jukwaa, wanatupotezea time zetu bwana. Watu wametupa makazi yao tu ya kusikiza mjadala, mwambiwa shekhe mkubwa wa dini ya Kiislamu. Ndio bwana wasikiza tu ambao mmemaliza yeye. Kwa hivyo mmenihukumu katika hukumu yenu, mimi mwandazimu, na wazimu wangu ni kwa kadiri ya kuliunda jahazi. Ha, kefu wandazimu wenu nyinyi mliounda ulimwengu mzima na nyota na mbingu na ardhi, uko daraja gani wenu? Mimi wangu ni hunu, mmetukua nipani shahada yangu, saizi yangu hunu wajahazi moya. Kisha mtaka mutoe na shahada ya huyu mwendani wangu anenao kwamba mwezi, jua, ardhi, mimi na wewe pia sampuli zilikuwa ni hizi hizi. Kulitokea migongano huko juu, zikalipuka, zikagongana gongana, zikawa zigulagula, si huyo akawa mayondo, ukatoka nani? Mwanadamu. Hala huyu mtampa digrii ipi ya matazi ya uandazimu? Na yangu bila shaka iwe tini, lakini siwe kwa kadiri ya huyu. Shekha akafunga mjadala. Kwa hivyo min aina tutoka wapi? Hapa tulipo twafanya nini? Na baada ya hapa twendapi? Hatupati majibu ya haya mpaka tutakapokusimama kujua tukishakufa twenda wapi. Kiama ya kujibu suala la tatu katika masuala haya. Upande mwingine, umuhimu wa kiama. Kiama au imani ya kuamini siku ya Kiama ina dauri kubwa na la kimsingi katika maisha ya mwanadamu na kumlea. Sio ulimwengu wa akhira tu kuandaa kuswali na nini ili upate pepo, la, bali hata katika maisha yetu ya dunia, anayeamini siku ya Kiyama ni tofauti na asiyeamini siku ya Kiyama katika kuishi katika maisha yetu ya dunia. Kivipi? Hapa pia nitasimama. Vipi imani ya Kiyama yaathiri maisha yetu duniani? Kwanza, yatupa mtazamo wa sawa kuyafasiri maisha. Maisha kwa Muislamu yaanza kutoka kwa Mungu, waja duniani kwa malengo, wafa kukamilisha safari. Ndipo pale tunapopatikana na msiba tumefundishwa kunena maneno yale, alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, sisi wa Mungu twarudi kwa Mungu. Kwa hivyo tuna safari tutembea. Maisha kwa kafiri asiyeamini kiyama ni kuzaliwa na kufa na hakuna lengo lolote. Mfano wa watu wawili hawa kuhusu kiyama ni mfano wa watu wawili wamesafiri. Kuna mmoja amesikia watu wenda Nairobi na yeye ana muhimu ataka kwenda Nairobi, angalau afanye nini?
Aione tu kwamba Nairobi ni hii. Na kuna mmoja amesafiri eneo Nairobi, kuna shughuli zake kufuata. Safari za watu hao wawili ni tofauti. Ule atakwenda akiingia ameiona, utamwona huamka asubuhi hayuenda wapi, hulala usiku hayui amefanya nini, amekwenda tu, hayui amekwenda kufanya nini. Lakini yule alikwenda na kazi zake, ajua akiamka ataanza wapi, atakwenda wapi. Ndivyo tulivyo sisi duniani, tunaoamini kiyama ni watu tunaojua tumekuja hapa ulimwenguni kwa nini na twafanya nini na twenda wapi. Wale wasioamini kiyama ni watu wako duniani hawajui kwa nini wako duniani. Hata aya za Qur'ani zaeleza, ukiwauliza ni mwafanya nini hapa, atakwambia haikuwa isipokuwa maisha yetu na moto wa lahira. Basi kazi ni kuzaa na kufanya nini na kufa. Hakuna hadafu, hakuna kitu kingine. Na wewe utaweza kutofautisha ukiwa akili yako yaona mbali, tofauti ya watu wanaoishi katika fikra hizi mbili, upi anaweza kuleta mabadiliko katika maisha. Tofauti ya mtu anaojua kwa nini niko hapa, nimeitwa kwa kazi gani na naenda wapi, na tofauti ya mtu anajua kwamba mimi nimezaliwa na kufa, hakuna kitu chochote. Athari kubwa katika maisha yao utaiona. Pili, katika athari katika maisha yetu tunapoamini siku ya Kiyama, siku ya Kiyama ya athiri akili yetu kuyaona mambo yalivyo. Hapa ni watu tutakaoweka tahadhari sana. Miwani ya kuonea mambo duniani kwa kadri ya imani ya mtu ya siku ya Kiyama huwa safi zaidi na kumwetea picha safi, na kwa kadri ya kukosekana imani ya siku ya Kiyama au kuwa haina nguvu, ni kwa kadri inavyokuletea picha ambazo kwamba ni za foje katika kuyaona mambo na katika kuyatathmini mambo. Kwa nini? Some pamoja Suratul Naml aya ya 4. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, innal ladhina la yu'minuna bil akhirah zayyana lahum a'malahum fahum ya'mahun. Wale ambao hawaamini akhira, Mungu asema matendo yao hugeuzwa, wakawa mazuri huyaona maovu na maovu wakayaona nini? Mazuri. Iwakosa tazamo safi, kwa sababu amekosa kipimo cha akhira, wakabaki katika nini? Haya mambo kwenye maisha. Leo utakuta mtu auza msimamo wake, auza akhira yake kwa thamani ya dunia. Huyo ameifanya thamani ya dunia ni bora kuliko thamani ya akhira, amechanganyikiwa. Katika aya nyingine Suratul Isra, Mwenyezi Mungu amwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, aya ya 45 mpaka 46, wa idha qara'ta al-Qur'ana ja'alna bainaka wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura wa ja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahuhu wa fi adhanihim waqra. Ya Mtume Muhammad, ukisoma hii Qur'ani wewe nena, mbona hawa hawanifahamu, mbona hawanielewi, kina Abu Jahli na kina nani? Hawawezi kuelewa, kwa sababu hawa wanaokanusha kiyama wasioamini huwa wana hijab, shangia pingamizi, zombo zao za kupokea picha sawasawa, ikiwa macho yao, ikiwa masikio yao, ikiwa nyoyo zao, zote zimechefuka. Kwa hivyo haziwapelekei wao sura sahihi. Ndio leo utaona hawa makafiri wakia katika hii miji yetu, Leo utasikia mui wa Amu ni mui wa amani. Wakija wakiona watu namna walioko katika hali ya kimaskini, waweza kupita barazani kwamba mimi siko katika kushajiisha hali ya uzivu. Napenda tutukue mfano kwa kadri ya hali. Leo waweza kupita barazani watu wakizia huteka hutekezanya wao kutuangalia, pengine katika wale watekao nusu yake hawaiwe kama kesho watakula nini, hawaiwa kesho watakula nini, hayui yataoa lini, hayui nyumba ya uzeeni ataketi wapi, hayui senti za uzeeni zitakuwa vipi. Lakini leo waweza kumuona kafiri ni meneja huko katika kampuni kubwa na mshahara wake pengine ni karibu 600,000 mpaka milioni 1 mpaka milioni 2, lakini hana raha na maisha, huenda mbio, ataka kujua yeye uzeeni atakula nini. Wewe uzeeni utakula nini? Sikutumia hizi ulizonazo bwana. Ile ni hali ya ukosefu wa imani. Leo utakuta mtu Mwenyezi Mungu amemuonda kila aina ya maondo, amempa maradhi, utakuta kwamba alhamdulillah, Allah karimu, Mwenyezi Mungu amezopanga ndivyo yatakavyokuwa. Haya maneno unapoyanena ukamwona mgonjwa hunena, jamaa msione ni maneno husopoka tu midomoni, yameundwa kwa muda mrefu kupitia itikadi nyingi zilizoko katika akili ya ule anenao maneno haya. Leo wewe una chombo ukasikilia pwani, ukaambiwa chombo chako kimezama, ukamwona mtu anena alhamdulillah, pengine kuna shari Mwenyezi Mungu ameniepushia kubwa zaidi kushinda hii. Maneno mapesi katika ulimi, lakini yataka itikadi mzito nyuma ya akili. Sasa ule anayeamini kiama huwa ana ramani na darubini safi ya kuyapima matendo ya ulimwengu. Waweza kuwa misiba. Imam Ali alayhi salam katika mashairi yake anena, mingi tunayoyaona ni shari katika maisha ya dunia ndiyo kheri ya akhira, na mingi tunayoyaona ni kheri katika maisha ya dunia ndiyo shari ya akhira. Kama shairi maarufu tuliweza kuona amepewa maradhi ni maondo, akenda akiona kheri aliyopangiwa na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, akanena ya Rabbi, laiti uniongeza na ya pili maradhi yale. Akaambiwa kwamba mapalasi haya na mabustani, yeye mwenyewe akastaajabu, kila akipiga hesabu katika ibada nilizofanya mimi siyaona ibada zistahili mimi kwa mambo haya. Amuulize Mungu, hii nimefanya nini mpaka napewa vitu hizi? Mwenyezi Mungu amwambie ni ule msiba fulani au yale maondo fulani tulokuonda ukasubiri, haya ndio malipo yake. Hapo ndo anene laiti kama na mimi ndio ondo zaidi ya pale. Sasa waona vile katika kuyaona mambo. Na kuna watu leo aweza kwenda akawa ataka cheo maalumu au ataka nafasi katika jamii, mfano kama leo konsela, siku hiyo ubunge nini, akakosa. Lau atafunguliwa mambo yalivyo, pengine yalikuwa ni kheri kwake kukosa cheo kile, kwa sababu kabla ya cheo kile alikuwa ni mwingine, na lau angepata cheo kile angebadilika akawa mwingine. Leo ni vijana wangapi, fakhri ya vijana waliokuwa wakizingatiwa ni viongozi katika jamii, na walikuwa watendaji na watekelezaji, wakaona la. Unajua, katika fikra mbovu zilizoko katika akili zetu ni hizi, ni kwamba huwezi kutumikia hii jamii mpaka uwe konsela. Wengine kwamba ustadhi itakaosimame wewe, inshallah, maana nitakapokusimama mimi itakuwa sina tena qala Allahu Taala. Sasa nitakapokusimama mimi tutaingia katika dini, kwa sababu siasa ni dini. La, why nisimame konsela ikiwa mimi hapa ndipo naweza kutumikia jamii yangu kwa kadiri pale niwezapo? Kwa hiyo usimame konsela ikiwa wewe ni daktari katika hapo ulipo, sisi watu hufa hatuna madaktari. Kwa hiyo wewe utakusimama konsela ikiwa hapo ulipo wewe ni mfanyabiashara, hatuna nafasi za kazi, waweza kutengeneza nafasi za kazi. Leo kuna vijana wametoka walipoingia kwenye Sela wamebadilika, wamekuwa ni wahuni wa kula miraa barabarani. Ziko Mbeya mato tulikuwa hatoki msikitini mpaka una chapa cha swala, sasa yao una chapa cha shapu kabisa. Zitu zimejiri. Alikuwa wali min awliyai la, sasa amekuwa ni jundun min junudi shaitani. Sasa mara nyingine usipiganie jambo ambalo kulikosa ni nini? Ni khair. Na mahala pingi sisi tutateleza hapa kwa sababu ya kukosa ile ruya sahiha ya nini. Kwa hivyo moja katika inaotengeza kuyaona mambo ni kuiboresha al-imanu bil yawmil akhir. Wakati umenimalizikia, nitasimama hapa, tarajia kesho nitakamilisha yale mengine ambayo nimebakisha katika umuhimu wa kuamini siku ya Kiyama kabla hatujaingia. Nakumbusha tena kwamba darsa ni ndefu, najaribu kukaa kubana na kufinya kwa kadri ya haja vile tutakapokuwezekana. Na ikiwa kuna mtu ana swali lolote, tunapokea maswali kwa njia ya uandishi, si kwa njia ya kuuliza kwa mdomo. Kwa hivyo yoyote ambaye atakuwa na suala katika mada, na nasisitiza kiasi kikubwa tusitoane kwenye mada, yani tuasende mbali kwenye masuala ambayo hayana misingi na pale ambapo tupo, atuandikie atuletee, na siku itakayokufuatia insha Allah taala kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutalijibu. Walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.